Ndupe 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 ndupe.
Buli.
Telebu, karibu.
Asante. Pole sana mamangu, najua unapitia maumivu makubwa sana, na kwa uelewa wangu kuhusiana na huu mchoro, unahisi kabisa mwanao atakuwa amepata matatizo, kwa sababu kutoka eneo hili mpaka kufika hapa, kama ameweza kupita kwenye huu msitu, itakuwa ngumu.
Sharti langu la kwanza, unahitajika humu ndani usitoke. Pindi litapozidi joto, unatakiwa kutoka kwa umakini zaidi, asikuone mwana himaya yoyote. Pia hapa naishi na mabinti zangu wawili, nitawaambia hili wasitoe taarifa kwa mwana himaya yoyote.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa na pia nashukuru sana kwa msaada wako. Nitajitahidi nifanye vile ambavyo umeniambia.
Sawa, narudia tena, nakusaidia hivi kwa sababu mama yako alinisaidia.
Nahisi mwanao atakuwa ameshafariki, ila mimi nina imani mamangu, kijana wako atakuwa yupo hai.
Wewe umejuaje?
Sijui nilivyojua, ila nahisi tu nimejua. Tuachane nayo mama. Mimi aliniita mfalme na akaniambia kwamba amenipenda, anahitaji niwe malkia wake, na alinipa masaa 4 tu niweze kumpelekea majibu. Hivi mama, kwa hiyo unavyoniona, naweza kweli kuwa malkia wa falme hii ya Radi?
Ndiyo, unafaa kabisa kuwa malkia katika himaya hii ya Radi, lakini moyo wako binti yangu hauko kwa mfalme, uko kwa mtu mwingine kabisa. Na endapo kama unataka kuwa malkia, inabidi utoe moyo wako wa dhati, uweke kwa mfalme, uwe na mapenzi ya dhati kwake.
Sawa mama, kwa hiyo maana yako wewe mimi niwe tu na mapenzi na mfalme ndio nitaweza kuwa malkia?
Ndio namaanisha hivyo.
Sawa mamangu, nashukuru. Mimi naenda, nikutakie siku njema.
Nifanye nini mimi ili himaya hii ya Radi iwe salama? Mizimu, mababu na mababu, naomba mnisaidie, muwe pamoja na mimi, mniongoze katika kila hatua, ili mradi himaya yetu iwe salama.
Binti yangu, nadhani umemuona huyo mgeni aliyopo hapo ndani. Ametokea kwenye farume ya Radi, ana matatizo na ndio maana nimemsaidia, yupo hapo ndani. Sasa nahitaji uishi naye kwa amani. Mimi sasa hivi hapa natoka naenda kwa mfalme, na swala la mdogo wako nimelifuatilia kwa kina. Katumwa na mfalme kwenda kwenye falme ya Radi kuifata fimbo.
Baba, mdogo wangu ana ujasiri gani mpaka kwenda kwenye falme ya Radi kwenda kufuata fimbo? Na kwa nini mfalme amwagize yeye?
Binti yangu, usiwe na shaka. Mimi ni mtabiri kwenye himaya hii. Naamini nimefanya uchunguzi wa hali ya juu. Ana uwezo wa kwenda na kurudi.
Nani alioingia ndani kwangu?
Hakuna aliyeingia ndani kwako mfalme.
Nauliza, kati ya nyinyi nani kaingia ndani kwangu?
Hakuna mfalme.
Na fimbo yangu iko wapi?
Mara ya mwisho mfalme, uliingia ndani ukiwa na fimbo yako mkononi.
Nakumbuka niliingia na fimbo yangu, na wakati nimelala na kuja kuamka sijaiona fimbo. Ndio maana nikauliza fimbo yangu iko wapi?
Mfalme, hakuna yote aliyeingia ndani kwako, na wakati wote sisi tulikuwa hapa.
Nauliza fimbo yangu iko wapi? Eh?
Hakuna mfalme, hakuna mtu yote aliyeingia kwenye ngome hii.
Niamini.
Sawa baba. Lakini baba, huyu mgeni aliyokuwa ndani, mfalme akitambua kama anaishi hapa, huoni kama atatuletea matatizo? Na wewe utaonekana msaliti baba.
Aswa. Ndiyo maana binti yangu nimeamua kukuambia ili jambo liwe siri.
Sawa, nimekuelewa na nakuahidi sitomwambia mwanahimaya yoyote.
Sawa binti yangu, mfalme ameniita, ngoja nikazungumze naye.
Sawa. Lakini ni kijana mzuri, tuna haki ya kumsaidia, maana moyo wangu umeshaanza kumpenda.
Wakati mnakula, mlikula wima?
Hapana mfalme.
Mlikuwa mmekaa wapi?
Kiporo cha ugali kidogo tu tulikuwa tumekaa hapo kwa nyuma.
Unaongea nini? Unaendekeza kula, sio kunilinda mimi. Mnawezaje kula wakati mimi nimelala? Eh? Ona sasa fimbo yangu iko wapi fimbo? Ngadu, kanitie mtabiri haraka sana.
Sawa mfalme.
Uzembe kwenye falme yangu sipendi. Yaani baada ya kuondoka tu mlinzi mkuu tayari nimeshafanya ujinga huo.
Mloka.
Abe.
Unajua natamani sana nafasi uliyokuwa na wewe kwa mfalme ningekuwa nayo mimi.
Jamani, maskini ya Mungu tajiri wa shetani. Huyu jamaa ana tamaa huyu. Sasa wewe nafasi nilionayo mimi wewe inakuuma nini? Wewe siku zote umekaa kuzungumzia nafasi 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 nafasi. Basi chukua wewe. Wewe jua kwa nini mfalme kanipa hiyo nafasi? Haya, wewe imepatikana kazi ya kukimbiza fisi. Utaweza na hilo tumbo lako? Mimi mwenzio niko imara hapa. Namkimbiza na mkamata. Wewe unaweza? Acha tamaa wewe kinega. Mbona nionea wivu? Subiri wakati wako. Mfalme atakapokuwa na shida na wewe atakuita. Basi imetokea bahati ya kukimbiza nungunungu, utaitwa. Alafu bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Lakini mimi naishi kwenye ndoto zangu. Naamini ipo siku nitapata nafasi ya kuwa karibu na mfalme, na mimi nitapata fursa kama unazopata wewe.
Baki hapo hapo kwenye ndoto zako. Kila siku ota ota, utakuja kumea. Mimi ndoto zangu zishatimia. Na kwa taarifa yako, nikitoka hapa mfalme kanipa kazi kule kwenye mitumbu yake ya kuvulia samaki. Kwa kazi nikaifanye kule. Haya, wewe mbizi ungeweza kupiga? Mtumbwi pu umepinduka kwenye maji. Utaweza kupiga mbizi? Haya, simba huyo baharini utaweza kumkimbia? Mwenzio anapiga mbizi. Acha tamaa ndugu yangu, na tena ushaniuzi. Kitumbutumbu kajaa tamaa tu kufanikiwa.
Mloka,
Nyinyi
wewe unanipa mashaka. Itakuwa kuna mbinu za kichawi unatumia.
Alafu sasa sikia kwambie. Alafu mimi siko unavyofikiria wewe.
Sina cha uchawi wala cha baba yake na uchawi. Mchawi mwenyewe huwezi jua, labda pengine na kiuno nyingi. Eti kiuno nyingi.
Kiuno nyigu?
Koma wewe. Ah, wajua bwana, kuna marafiki wengine wakifa wakafariki, yaani unaweza ukaumia ukasinginika sana. Kuna huyo hapa Kinega sasa, mama yangu, yaani huyu mwache tu afe, maana alikuwa na tamaa sana. Aliwe na kunguni, mende, aviroboto.
Mfalme, unahisi utafanikiwa kwenye hili jambo lako?
Nitafanikiwa. Lengo langu ni kutaka kujua huyu kijana ni msema kweli ama la.
Nasema hivyo nikiwa na maana. Katika utabiri wangu, mwanamke asimame njia moja. Unaweza ukamtuma hilo ulilomtuma, yeye akafanya lingine, kwa sababu ni wepesi sana kurubunika. Niliamini utamtuma jasiri, mwanamme shujaa, akapita kwenye misitu yote na akafika kwenye falme ambayo wewe unahitaji na kufanikisha hilo jambo ambalo umesema.
Lengo la kumtuma huyo mwanamke kwa sababu huyo kijana ni wa kiume na mwanamke ana uwezo wa kumrubuni mwanaume, na imani kupitia binti yako tutafanikiwa.
Mimi nakuamini na wewe unaniamini, ndiyo maana ukaniteua kuwa mtabiri wako. Siwezi kupinga katika hilo.
Tusubiri arudi ili tuone tumefanikiwa ama hatujafanikiwa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tumsubiri arudi.
Hivi kwa nini nimekuwa mjinga kiasi hichi mimi? Hivi kwa nini mapenzi yameweza kunichanganya akili yangu mpaka nimejishusha thamani kubwa sana? Mfalme alikuwa akinipenda sana, baba alikuwa akinipenda mimi. Leo naonekana mzembe mimi, naonekana sina akili, naonekana kama nimekuja kwa ajili ya kuangusha ufalme huu kama baba alivyoangusha ufalme wetu. Nimeshindwa aje kujitambua? Hivi wote ambao wanapenda wanakuwaga wajinga kiasi hichi au mimi tu? Mbona nimejikuta moyo wangu nampenda yule dada na kumwamini, nimemwamini, kumbe mwenzangu alikuja kwa ajili ya kuiba. Sema na walinzi waliobaki pale nao hawajitambui, bora angenifuma tu nisingetoka na ile fimbo, bora angenikamata, lakini walikuwa wamezubaa na kula. Ah, mimi nifanye nini mimi? Mfalme ataniua, ataniua.
Baba yangu ameweza kukusaidia juu ya wewe kukaa hapa, lakini najua baba yangu hawezi kwenda kumwambia mfalme juu ya ujio wako wewe, ila mimi na uwezo wa kwenda kumwambia mfalme kama wewe upo hapa.
Hapana, hapana, usifanye hivyo. Bado nahitaji msaada wenu, maana nilikuwa nimepata hifadhi, lakini mwanahimaya ya ufalme huu aliniona, lakini nikahisi huenda akaenda kumwambia mfalme, nikakimbia. Nimefika hapa nikakutana na baba yako, mwambeni mnisaidie.
Ndio maana ukasaidiwa. Bwana, usingesaidiwa usingeweza kufika hapa. Lakini sisi tupo mabinti wawili, Mimi na mdogo wangu. Kwa sasa hayupo, ila kwa jinsi ninavyomfahamu mdogo wangu, angekuona sidhani kama angekosa kukuambia kama anakupenda. Ila kabla ya yeye kuja kukuambia hivyo, mimi naomba nitangulize hizi salamu zangu. Kikweli nimetokea kukupenda. Kwanza una muonekano mzuri na unaonekana ni mwanaume shupavu na jasiri. Hata ikitokea ukapewa jembe, una uwezo wa kulima shamba kwa ushupavu.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Kosa ambalo limeniondoa kwenye ufalme wa Ladi ni kosa la mahusiano ya kimapenzi. Niko hapa tena, kosa la mahusiano ya kimapenzi liniondoe kwenye himaya hii, nitokomee kwenye himaya ambazo hazijulikani? Hapana, siwezi. Utanisamehe juu ya hilo.
Nimezunguka kila kona katika huu msitu, mashariki, kaskazini, kusini, lakini sijaweza kumuona kabisa huyu binti. Inavyoonekana ameshafika mbali sana. Sina budi kurudi kwa mwana wa mfalme na kwenda kumpa taarifa kwamba nimemkosa.
Fimbo yangu imechukuliwa na sijui ni nani aliyechukua fimbo yangu.
Fimbo imechukuliwa. Ndupe amechukua fimbo.
Ndupe?
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia. Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope.
Mama, yeah, ndope msema ukweli, oh, oh, oh. Chumvinyingi gang gang.